Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Darsa iliyopita siku ya Jumapili tumezungumzia baadhi ya nguzo za swala ambazo swala ya mtu haikamiliki bali haitimii mpaka hizo nguzo aweze kuzitekeleza, ambayo nguzo ya kwanza tuliyotaja ni istiqbali alqibla, ambayo istiqbalu alqibla pia ni sharti min shuruti sihhati sala kama tulivyoona maelezo. Na pia tukazungumzia nguzo nyingine miongoni mwa nguzo za swala ambayo inaitwa alqiyamu ma'al qudra, kusimama pamoja na uwezo. Kusimama katika swala ni jambo ambalo ni nguzo katika swala. Kwa hiyo al-asli katika swala ni mtu aswali kwa kusimama. Hapa kuna maelezo mengine ambayo yamekuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayozungumzia masala kusimama. Ni swala gani ambayo mtu anaruhusiwa kuswali kwa kuketi? Nasema wakana sallallahu alaihi wasallam fi safari yusalli an-nawafila ala rahilatihi wa yutiru alayhi haythu tawajjahat bihi sharqan wa gharba. Wa fi dhalika nazala qawluhu ta'ala fa aynama tuwallu fathamma wajhu Allah. Maneno haya yanasema na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali akiwa katika safari swala za sunna ala rahilatihi, juu ya kipando chake, juu ya mnyama. Wayutiru, na anaswali swala ile ambayo anaiswali juu ya mnyama huyo, haithu tawajjahat bihi, kule ambako mnyama ataelekea. Sharqan, akielekea upande wa mashariki, na yeye mtume ataelekea upande wa mashariki. Gharba, akielekea upande wa magharibi, na yeye ataelekea upande wa magharibi. Na hii hadithi ambayo mnaona, kwa sababu hii riwaya imetaja mambo ya sharqan na gharba, kwa sababu sharqan na gharba ni katika pande ambazo huwa mara nyingi hatuelekei katika swala. Kivyovyote ambavyo unasali, hakuna muda wewe unakuwa umeelekea sharqan na gharba, bali sharqi na gharbi zinakuwa ndo pande mbili kinyume na ulikoelekea. Ima mashariki inawezekana ikawa upande wako wa mkono wa kulia, gharbi ikawa iko upande wa mkono wako wa kushoto. Hiyo ndio maana ma baina al-mashriqi wal maghribi qibla, kama tunakumbuka hadithi hiyo, ma baina al-mashriq wal maghrib qibla, kati ya upande wa mashariki na magharibi ndiko kuna qibla. Wa fi dhalika, na katika maelezo hayo, nazala qawluhu ta'ala, ndiko imeteremka kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema fa aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah. Fa aina ma tuwallu, kokote mtakapoelekea, kule ambako mtaelekea, fathamma wajhu Allah, basi huko ndiko kuna uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa aina ma tuwallu, kule mtakapoelekea, fathamma wajhu Allah, ndiko kuna uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maelezo ya kwenye kitabu ambayo yanazungumzia masala yanayoruhusu mtu asali akiwa juu ya mnyama, au kama tutakavyokuja kuona maelezo ambayo yanazungumzia mtu kuswali sunna akiwa ameketi. Maelezo hayo tunayaanza chini, maelezo ya Sheikh Bazmul. Sheikh Bazmul anasema maalumun, ni jambo lajulikana, anna alfaraida, kwamba sala za faradh alkhams hiya salawatu alkhams, Ni zile swala tano allati faradhaha Allahu ta'ala, ambazo amezifaradhisha Allah tabaraka wa taala. Wama ada salawati alkhamsa fahuwa naflun, na swala yoyote ambayo iko nje na zile swala ambazo ni tano, fahuwa naflun, ni swala ambayo ni ya sunna, tatawuun, swala ambayo mtu anaiswali yeye mwenyewe kwa kujitolea na sheria haijamlazimisha kwa kuswali swala hiyo. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi salati tatawwu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala ambayo ni ya sunna ya tatawwu alikuwa akitekeleza ala rahilatihi, juu ya mnyama wake. Wa kana idha tatawwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali swala hiyo ambayo ni ya sunna ala rahila, juu ya mnyama huyo, salla ala rahila ainama ittajahat bihi rahilatuhu, anaswali swala hiyo akiwa juu ya mnyama wake kokote ambako mnyama atamuelekeza na mtume ataelekea huko huko. Hiyo ndio maana salla ala rahilatihi aina mattajahat bihi arrahila, ataswali juu ya mnyama huyo na ataelekea kokote ambako mnyama ameelekea. Wa kana ahyanan, na mtume alikuwa wakati mwingine yabda'u salata mustaqbilan alqibla, mtume alikuwa akianza swala hiyo mustaqbalan alqibla, akiwa ameelekea qibla, ala rahilati, juu ya mnyama wake. Kwa hiyo al-asli mtume alikuwa akitaka kuswali swala ya sunna, mwanzo anaianza akiwa juu ya mnyama, akiwa ameelekea wapi? Qibla. Mwanzo akianza anakuwa ameelekea qibla. Na kama tunavyotambua mnyama ambaye mtu anakuwa amempanda huwa atakuwa na kamba. Naona? Atakuwa na nini? Atakuwa na kamba. Kamba hizo huwa zinaitwa ni hakamatun kwa lugha ya Kiarabu, hakamatun, kamba za mnyama ambazo amefungwa kwenye mdomo na kwenye shingo, au huwa zinaitwa zimam au zinaitwa lijam. Zimam au lijam, yote ni majina ambayo huitwa kwa ile kamba ambayo imefungwa kwenye mdomo wa mnyama au katika kichwa cha mnyama au kwenye shingo yake, ili mtu aweze kutembea juu yake, iwe ni kama usukani. Sasa ina maana akiwa juu ya mnyama huyo, yeye anajua kwamba sasa hivi anaswali, kama ni takbira anapiga takbiratul ihram, kwa sababu swala zote zina takbiratul ihram. Sio kasema takbiratul ihram ni katika swala ambayo ni ya faradh, kwa hiyo swala ya sunna wewe ukaianza na rukuu, la, kuna takbiratul ihram. Sasa ile takbiratul ihram ambayo anapiga ile kamba, kumbuka baada ameishika. Kwa hiyo hakuna sharti ya kufunga mikono katika swala hiyo, na hapo ndo unakuja kuona kwamba kufunga mikono asili yake sio kwamba kunabatilisha swala. Hakubatilishi nini? Hakubatilishi swala. Lakini tukisema hivi haijakuwa watu wachukue sunna ya kuswali kwa kuachilia mikono, kwa sababu lam yathbutu ani nabii sallallahu alaihi wasallam fi'l mithl hadha, haijathibiti kwa mtume kitendo kama hiki cha kuswali huku ameachilia mikono, illa idha kana ala rahilatihi, isipokuwa akiwa juu ya mnyama. Na akiwa juu ya mnyama huwezi ukasema ameachilia mikono. Wewe si unajua mikono imeenda wapi? Sisi tunafahamiana ndugu zangu. Akiwa juu ya mnyama ukaona hajafunga mikono, ukiulizwa mikono ya mtume iko wapi, si utasema? Unaweza ukasema istarsala yadaihi, ameachilia mikono yake. Hajaachilia, ile mikono imeshika usukani. Na hapa ndio inaweza ikawa pia ni kiasi. Hata mtu ambaye anaswali akiwa kwenye gari, kwa sababu hukumu ya kuswali juu ya mnyama inafanyiwa, unaweza ukafanya kiasi kwa kuswali ukiwa ndani ya gari. Ukiwa ndani ya gari unaswali, na ikawa ile gari ambayo umepanda huwezi ukaachilia mikono, lazima labda uwe umeshikilia, labda kwa sababu labda gari inaenda rafu, usije ukafunga mikono na huko unaswali, mara gari imeenda mbele huko imeingia kwenye shimo, unakuta uko kwenye kiti cha kwanza huko, naona na wewe ulikuwa siti ya 10, unapita juu ya watu tu, umepelekwa na upepo. La, wewe shikilia. Na mfano wewe ni dereva na unatambua wakati wa swala, kwa sababu haujaambiwa kwamba ambaye anaruhusiwa kuswali ni maamuma peke yake ambaye ni abiria. Hata yule ambaye ni dereva, maadamu hukumu ya kuswali ndani ya gari iko, hata kwa dereva pia anaruhusiwa kuswali. Na mimi kwa mtazamo wangu ambao niko nao, sioni kwamba mtu akiwa ni dereva labda akili yake itaruka kwa sababu kwa nini amenuia swala.
Kwamba labda kama ile lugha yani kwamba yani akili yake haitakuwa hadhir, hata concentrate, sivyo? Huwezi kusema hata kuwa hadhir, labda akili itakuwa nje kwa sababu yeye ni dereva akaya anaangalia usukani. La, anaweza akawa anaswali na huku yeye ni dereva. Sasa akiona kuna hatari inatokea, hajaambiwa akate swala, si ameshapewa hapo hapo. Kuna gea, kuna sehemu ya kushika breki, kuna clutch, kuna nini tena ajisumbue na nini hapo? Yeye aendelee na kazi yake, ashike breki nini. Sasa ukitokea labda kama ni trafiki, sasa polisi ndio kipande hii. Hapo ndo kuna kazi hapo. Na yeye sasa kwa sababu ameataka mwenyewe atajua sasa atafanya nini huko. Sasa hiyo ndio namna ya kuswali juu ya mnyama twaelezea na tukatoa mfano wa mambo kama hayo. Thumma yukammilu salat ala ay ittijahin tamurru bihi fiha arrahila, Mtume ataimalizia swala kulingana na upande ambako yule mnyama atamuelekeza. Wa hadha min yusri alislam, na hii ni miongoni mwa wepesi wa Uislamu. Wa min tarkhisi alislam fi amri sala, na miongoni mwa rukhsa ya Uislamu kwa jambo la sala. Wa hadha alhukm, na hukum kama hii, yanbaghi alaina fi hadha zaman an nantabiha lahu, ni lazima tuitambue hukum kama hii. Sasa angalia mambo anakuja kuyaeleza sasa. Wadhalika anna sayarat, na hiyo ni kwa sababu sala takhtalifu an ahwali dawab, swala inatofautiana na mnyama kwa ile gari ambayo mtu anakuwa nayo, kwa sababu amezungumzia mambo ya sayarat. Wadhalika anna sayarati ahwaluha takhtalifu an ahwali dawab, na hiyo ni kwa sababu magari hali zake zinatofautiana na hali za wanyama. As-sayarat qad takunu fi turuqat ziham, yawezekana kwenye gari ambayo uko nayo ndani ya barabara kukatokea msongamano. Unaona, faidha madtarra ila iqafi sayara, ikiwa hakupata dharura ya kwamba ataweza kusimamisha gari, alaihi alla yusalli fiha, basi ni juu yake asiswali ndani ya gari hiyo, illa idha kana aminan min alkhatar, isipokuwa akiona yuko sehemu ambayo ina amani na hatari. Kwa hiyo maneno yake si kwamba mimi nayapinga, lakini angalia namna alivyozunguka maneno akarudi illa idha kana aminan min alkhatar. Kwa hiyo hiyo kaida kwamba illa idha kana aminan min alkhatar si kwamba amesimamisha gari ndio akaenda kuswali nje, yani amina min alkhatar kaswali ndani ya gari, ndio maneno yanavyozungumzwa. Ama an yusalli fi sayaratihi nafila, ama kuswali swala ndani ya gari yake, kuswali swala ambayo ni ya sunna, wa yaghlubu alayhi dhann, na ikawa dhana yake ni kubwa, annahu qad yartakibu hadith, kwamba atakuja kutokea na dharura na au ataweza kutokea ajali au tasadum binnas, au kugongana na watu, fahadha la yajuzu, jambo hili halitaruhusiwa. Hili ni jambo litakuwa ni kweli, kwa sababu mlango wa kugongana na watu na mlango wa kutokea sehemu ambayo utakuja kuleta ajali, jambo hiyo ni hukumu ambayo iko sarih na daim katika sharia, kwa sababu mlango wa dharura ni mlango ambao ni rasmi katika sheria. Naona babu dharura fi sharia ni bab muaqada, ni bab muqayyada, ni bab munadhama, ni mlango kabisa uko rasmi, umeshatengwa, abwabu dharurat. Kwa hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema la darara wala dirar, hakuna kudhuru wala kudhuriwa. Hiyo ndio maana la darara wala dirar, yani usidhuru na wala usikubali kudhuriwa. Hiyo ndio maana la darara wala dirar. Yati huna sual, sasa kuna suali ambalo linakuja, hal hadha alhukm khasun bi salati an-nafli fi safari? Je, hukumu hii inazungumzia kuswali swala ambayo ni ya an-nafli ya sunna fi safari, katika safari, au yashmul salati tatawwu'i hatta walau kana fi al-hadari ala dabatihi, au pia inakusanya kuswali juu ya mnyama hata kama uko nyumbani, si kwamba we ni msafiri. Je, kuswali juu ya mnyama ni wakati we ni msafiri au hata kama we uko mtaani nyumbani kwako?
Unaruhusiwa kusali juu ya mnyama? Aqul, anasema maneno haya aqul ni ya Sheikh Bazmul, anasema alladhi yadhhar, jambo ambalo linadhihirika kwangu mimi, anna alhukma huna, kwamba hukmu katika masala haya yashmalu as-safar wal hadar, inakusanya mtu akiwa katika safari na pia akiwa hadhar, akiwa nyumbani, kwa sababu ya hadithi ambayo anahitaji hapa, an Amir ibn Rabi'a, kutoka kwa Amir ibn Rabi'a qala, amesema raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa ala rahilati yusabbih, mimi nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wa huwa ala rahila, yeye akiwa ala rahila, juu ya mnyama wake, yusabbih. Yusabbih yani akiomba ile dua sehemu ambayo ni ya kusema subhana, hiyo ndio maana yusabbih. Wakati huo yuko ndani ya sala, yuko ndani ya nini? Ya sala. Sasa we ndani ya sala, si unajua ni sehemu gani unasema subhanallah au neno ambalo linaanza na subhana? Taib, mfano subhana rabbiyal a'la au subhana rabbiya al-azim, hiyo ndio maana yusabbih. Yumi birasihi qabla qibala ayi wajhin tawajjaha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yumi birasihi, akiashiria kwa kichwa chake, akiashiria kwa kichwa chake, aya wajhin tawajjaha, sehemu yoyote ambako ataelekea. Ina maana akiwa juu ya mnyama, mnyama ameelekea kulia anaenda, ameelekea kushoto anaenda, ameelekea mbele anaenda, mnyama amekata kona amerudi sehemu ambako anaenda, na yeye kule kule Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea na sala. Sasa hapa kuna swali ambalo linakuja, maana yake masala ambayo nimetaja, masala ya trafiki. Polisi trafiki amekusimamisha, ukasema kwamba hii hapa ni siswali kwa sababu yawezekana kuna trafiki ambayo atanisimamisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hii swala ambayo alikuwa anaswali, alikuwa anaswali akiwa mtaani, mtaani ambako kuna watu, sivyo? Na Mtume alikuwa anasimamisha zaidi hata ya gari ambayo inapita na trafiki, sivyo? Na Mtume hakusema siswali kwa sababu kuna watu ambao watanisimamisha njiani kuniuliza au kunisalimia. Mtume aliendelea na swala kama kawaida, na huku yuko juu ya nini? Yuko juu ya mnyama. Kwa hiyo kwa kujenga hoja kwamba kuna mtu ambaye atanisimamisha njiani, haijakuwa ni sababu ya kwamba usiswali ukiwa katika gari yako au ukiwa juu ya mnyama. Walam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasna'u dhalika, na Mtume hakuwa anafanya jambo hilo fi salati almaktuba, katika swala ambazo ni maktuba, katika swala ambazo ni za faradh, katika swala ambazo ni za faradh. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imam al-Bukhari, kitabu taqsiri sala, kitabu cha kupunguza sala, babu yanzilu lilmaktuba, mlango unaosema yanzilu lilmaktuba, atateremka juu ya mnyama lilmaktuba, kwa ajili ya swala ambayo ni ya faradh. Hadithu raqm, hadithi nambari 1097. Wa Muslim, na Imam Muslim amepokea hadithi hii, kitabu salati almusafirin wa qasriha, kitabu cha sala ya wasafiri na kupunguza sala hiyo. Babu jawazi salati nafila ala dabba, mlango unaoruhusu kusali sala ya sunna ala dabba, juu ya mnyama, fi safari, katika safari, haithu tawajjahat, mnyama kokote atakapoelekea. Hadith rakmu 701, hadithi nambari 701. An Anas ibn Malik, kutoka kwa Anas ibn Malik qal, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha arada an yusalli ala rahilatihi tatawwua, akitaka kusali juu ya mnyama wake sala ambayo ni ya sunna, istaqbala alqibla, kwanza mara ya kwanza akianza anaelekea qibla, fakabbara lisalah, anapiga takbira kwa ajili ya sala, thumma khalada rahilatahu, kisha anamwachilia mnyama wake. Akishamwachilia mnyama wake, fasalla haithuma tawajjahat bihi, ataendelea kuswali kokote ambako mnyama ataelekea. Kwa hiyo mara ya kwanza anatoa takbiratul ihram akiwa ameelekea qibla, alafu anamwachilia mnyama, mnyama anaendelea kufanya nini? Anaendelea kutembea kokote ambako ataelekea, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiko ataendelea kuswali. Na hii lugha ya haithuma tawajjahat bihi rahila haimaanishi kwamba mnyama wa Mtume alikuwa anacheza sarakasi, mara ameelekea kule anakotoka nyumbani, mara ameelekea mbele. Yani maana yake Mtume anaenda. Umefahamia? Mtume anaenda. Kwa hiyo wewe pima kwamba mfano unatoka hapa umepiga takbira, wewe unaenda sokoni, mfano Kongowea.
Sasa lini mnyama ataangalia Bombolulu wakati wewe unaenda Kongowe? Sio tunafahamiana? Kwa hiyo mtume akipiga takbira juu ya mnyama, mnyama anaenda. Si kwamba mnyama aina matawajat, kwa hiyo sharqan, gharba, shimala, januba, a. Yani mtume yule mnyama anakuwa anafanya nini? Mnyama anakuwa anaendelea na safari. Akhrajahu Ahmad wa Abu Daud, akhrajahu Ahmad fi al-Musnad hadith yani mjallad wa 3 ukurasa wa 203, واللفظ له. وأخرجه أبو داود في كتاب الصلاة باب التطوع على الراحلة والوتر حديث رقم 1225، والحديث حسن إسناده، حسن إسناده. Hadithi unaweza ukaipata katika sifat salati nabii sallallahu alaihi wasallam ya Sheikh Al-Albani bidhati, ambayo si sharhi hii, safha ukurasa wa 55. Wa muhaqqiqan, na hadithi hii utaipata ikiwa ni muhaqqiq katika Zadul Maadi katika mjallad wa kwanza ukurasa wa 476. Wa naqala tashihahu an ghairi wahid, na kumenukuliwa usahihi wa hadithi hii kutoka kwa mtu ambaye si mmoja. Qultu, anasema Sheikh Bazmul, wa dhikru safar fi alhadith, na kutaja safari katika hadithi hii inda baadhi ahli alilm, katika baadhi ya maulama, laisa ala sabili alqaidi, sio kwa njia ya kuweka kikomo na kuweka kizuizi kwamba mtu ataswali juu ya mnyama kwenye safari peke yake, bali ala sabili hikayati alwaqi', bali ni katika njia ya kusimulia tukio. Maanake kuna njia ya kusimulia tukio na kuna njia ambayo ni ya kuweka mipaka. Yule aliyesema nimemuona mtume akiswali juu ya mnyama katika safari, si kwamba ni mipaka kwa hiyo uswali juu ya mnyama kwenye safari, bali ni katika sabili alhikaya, ni katika njia ya kusimulia. Kama amemuona akiwa safarini, ndio maana amesema nimemuona akiwa safarini. Fala mafhuma mukhalafat lahu, hakuna ufahamu ambao unakhalifu jambo hilo. Walaalla hadithi Anas yuakidu dhalika, na huenda hadithi ya Anas ikawa inaeleza hilo jambo vizuri. Idh dhahiruhu jawazu tatawwi ala rahila mutlaqan fi safar wal hadar, kwa sababu udhahiri wa hadithi ya Anas unaonyesha inaruhusiwa kuswali juu ya mnyama katika safari na pia ukiwa nyumbani. Ukisema ukiwa nyumbani, si nyumbani kwako umekaa, yani ukiwa kule mtaani kwako ambako unakaa, kwa unatembea unaenda Kisimani, unatembea kidogo unafika Bombolulu, ukaona uswali sunna juu ya mnyama, hausemi kwamba uko safari. Wa hadha mahkiyun an Anas bin Malik wa Abi Yusuf sahib Abi Hanifa wa Abi Sa'id al-Istakhri min ash-Shafi'iyya wa man wafaqahum. Na maelezo haya utayapata katika Sharh an-Nawawi ala Sahih Muslim wa Fath al-Bari, wallahu a'lam. Ama katika kauluhu fa aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah, kokote mtakoelekea huko ndo kuna uso wa Allah. Yani maana yake anna hadhihi alaya, kwamba aya hii yani fi salati nafila, elekeeni kokote ambako mnasali sala ambayo ni ya nafila, ala daba, kwa mnyama. Fa innal musalliya, kwa sababu mtu ambaye anasali, lahu an yastaqbila alqibla, anaruhusiwa kuelekea qibla, wala yadhuruhu alla yastaqbilaha, na pia haidhuru kama mnyama wake atageuka na asielekee upande ambao ni wa qibla. Lahu an yastaqbila alqibla fi awwali salah, na ni juu yake aelekee qibla mwanzo wa sala. Walahu an yabda as-sala bighairi istiqbali, na pia anaweza kaianza sala pasina kuelekea qibla. Haithu ma tawajjahat bihi dabbatuhu, kule ambako mnyama wake atakuwa ameelekea. Na hivi ndivyo watu wanaswali ukiwa katika gari. Sijui kama ndugu zangu mmeshabahatika kuswali swala kwenye gari au labda nitakuwa naeleza jambo geni yani. Ukiwa kwenye gari, wewe kwenye siti yako umekaa, unatoka hapa mfano unaenda Lamu, toka hapa labda unaenda Nairobi, salatu dhuhuri imefika, pale kwenye kiti chako pale, wewe angalia kama uko na udhu. Taib, ukiwa na udhu pale unaruhusiwa kuswali pale pale ulipo.
Na hukumu ambayo ni ya jaiz, kwa sababu fatayammamu sa'idan tayyiba, pale pia unaruhusiwa kutayammam kwenye gari. Unatayammam kwa kiti kile ambacho kiko mbele yako pale. Sawa? Ile siti ambayo iko mbele yako, hukumu ya sa'id, maulama wamesema kullu martafa'a min al-ardi wattasala biha, chochote ambacho kimenyanyuka katika ardhi na kikawa kimeungana na ardhi. Ndio maana sisi tunatayamamu hata kupiga kwenye kuta. Sawa? Kwenye ukuta huo huo unapiga viganja vyako na unatayamam, unafuta uso wako, ukitaka unapiga tena, alafu ndo unafuta viganja vyako. Au unaweza ukapiga hapo kwenye ukuta mara moja, na hiyo mara moja ukafuta uso wako na ukafuta mikono, na hapo hapo ukaendelea kuswali. Kwa hiyo pale pale kwenye gari unafunga mikono yako, au ukihofia kwamba gari labda itakutatiza pale, wewe unaweka mikono yako pale pale, unatulia na unaswali pale kwenye siti yako. Salatu dhuhuri unaruhusiwa kuiswali salatu dhuhuri pale raka mbili, ukatoa salamu, alafu ukaswali raka mbili tena za asri ambayo inaitwa jamu taqdim. Au unaweza ukangoja mpaka time ambayo ni ya salati al-asr. Ikiingia salati al-asr na safari ikawa bado inaendelea, unaruhusiwa kuswali salati al-asr, alafu ukaja kuswali salati dhuhur ambayo inaitwa ni jamu ta'khir. Inaitwa jamu ta'khir. Ni jambo ambalo liko na linafanyika kwa watu ambao unakuwa ushasafiri safari ambazo ni za mbali. Unaona, kwa sababu muda mwingine mtu anaweza akasafiri siku mbili na yuko kwenye basi yani. Sione sasa hivi kumeshakuwa na maendeleo, watu walikuwa wanaenda mpaka siku 5 yuko kwenye basi, analala naamka, analala naamka, anafungua macho anaona taa, kumbe ni usiku. Unaona? Na hapo usingizi umemchukua labda alasiri, akija kushtuka yuko katikati ya pori, yani katikati ya pori haoni kitu chochote, usingizi ulikuwa umemchukua, na gari haisimami hapo. Huwezi kumwambia gari isimame kwenye mbuga za wanyama. Unaona? Mko katikati ya Savo huko, la waambie magharibi na isha zimenipita. Hakuna cha magharibi na isha. Pale pale wewe unatayammam kwenye gari pale pale, ukimaliza na unafunga mikono yako na unaswali salati al-maghrib na salati al-isha. Fa aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah. Hiyo ndiyo maana ya aya hiyo kwamba popote ambako mnaelekea, fathamma wajhu Allah, huko ndiko kuna uso wa Allah. Waqad jaa fi dhalika hadithu Sa'id ibn Jubair an ibn Umar qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli wa huwa mustaqbil min Makkah ila al-Madina ala rahilatihi haythu kana wajhuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali juu ya mnyama wake mustaqbil, akiwa ameelekea min Makkah, yani ameelekea kutoka Makka ila al-Madina, ameelekea Madina. Yani kwa lugha nzuri ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali kati ya Makka na Madina akiwa ameelekea Madina, ina maana Kaaba anakuwa ameipatia mgongo. Sawa? Ina maana Kaaba anakuwa amefanya nini? Ameipatia mgongo. Hiyo ndio maana anaswali akiwa anatoka Makka anaenda Madina. Na mtu yote ambaye anatoka Makka anaenda nchi yoyote tu, huwa Kaaba ameipatia nini? Huwa ameipatia mgongo. Ala rahilati haythu kana yuwajihu qal wa fihi nazalat, na hapo ndo kumeteremka aya fa aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah. Akhrajahu Muslim fi kitabi salati almusafirin wa qasriha, bab jawazi salati an-nafila ala daba fi safar, hadith raqmu 700. Wa kana ahyana, maneno ya Sheikh al-Albani anasema wakana ahyana, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ahyana, wakati mwingine, idha arada an yatatawwa, akitaka kusali sala ambayo ni ya sunna, ala naqatihi, akiwa juu ya ngamia, istaqbala biha alqibla fakabbara, anaelekeza ngamia hiyo qibla, fakabbara, anapiga takbira, thumma salla haythu wajjahu rikabuhu, kisha anaswali kulingana na mnyama anakokuwa amemwelekeza. Wakana yarka'u, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yarka'u, akirukuu, wa yasjudu, na akisujudu, ala rahilatihi, juu ya mnyama wake, imaan birasihi, akiashiria kwa kichwa chake. Kwa hiyo ukiwa juu ya mnyama, juu ya ngamia au juu ya farasi au juu ya punda, na wakati wa kurukuu ukifika, wewe utakuwa unaashiria kwamba hapa ni rukuu.
Na unaruhusiwa uongeze ili uweze kutofautisha baina rukuu wa as-sujud. Yawezekana rukuu ukaashiria mpaka hapo, alafu sujud ukaongeza kidogo. Sawa? Hiyo ndo likhtilaf waliwad'i alfarq baina arrukuu wa sujud. Kama vile mgonjwa pia, mtu ambaye ni mgonjwa ambaye anasali labda kwa kuketi, pia ni sunna yeye akiwa anasali ayufarriqa baina imaa arrukuu wa imaa sujud, atofautishe kati ya kuashiria kwa kurukuu na kuashiria kwa nini? Kwa kusujudu. Kurukuu aje kidogo, kusujudu aongeze kama hawezi kuweka paji la uso katika ardhi. Wa kana yarka'u wa yasjudu ala rahilatihi imaan birasihi wa yaj'alu sujuda akhfadu min ar-ruku'. Na maneno haya yametajwa. Wayaj'alu as-sujuda, na anajalia kusujudu kwake akhfadu min ar-ruku', ni kurefu, yani ameinama sana kuliko nini? Kuliko kurukuu. Chini anasema Sheikh Bazmul, yani maana maneno haya anna al-insana, kwamba mtu idha salla wa huwa ala dabba, akiswali juu ya mnyama wake, wa fi hukmiha as-sayyara, na pia katika hukumu hiyo kunaingia gari. Sawa? Kwa sababu mambo ya daba sasa hivi tunayahukumia kwa mambo ya magari. Magari sasa ukiangalia wewe utakisia sasa punda ukimuita ndo baiskeli wewe utajijua. Taib, kwa hiyo punda ni baiskeli, farasi ni Honda, alafu sasa ngamia ni gari. Taib. Alafu sasa mu kati ya punda na farasi kuna mnyama anaitwa mbaga, albaghal. Sasa baghal nyinyi mtaangalia sasa kati ya Honda na tuktuk mtachagua. Tayeb. Anasema wa fi hukmi as-sayyara, na katika hukumu hiyo kunaingia gari, fa innahu yumi'u imaa, ataashiria kuashiria, wa huwa yasuqu, na huko anaendelea kufanya nini? Na huko anaendelea kupeleka gari. Sisi tulikuwa tukisema na huko anaendelea kuendesha. Sawa? Si ni Kiswahili sahihi hicho? Na huko anaendelea kuendesha. Anasema wayandhuru athnaa alqiyada idha ihtaja ila harakati miqwadi sayara, na pia anaruhusiwa kuangalia athna alqiyada, yani wakati unapeleka gari, mfano katika ule usukani ikawa kuna sehemu inahitaji uongeze gia sasa, lakini ile gia wakati unaibonyeza ukaona haibonyezeki vizuri, jamani, mbona mniambii gia iko upande huu? Au niko sawa Sheikh Basat? Tegemea. Kumbe na mimi ni dereva mzuri basi. Ya sasa wakati anaweka gea, ikiwa ameona labda imekuwa ngumu ngumu, anaruhusiwa kuchungulia na huko anasali. Ndio maana yajuzu lahu an yandhura. Sawa? Asiseme nitaharibu swala nije nichungulie hiyo gea mbona inanitatiza. Nenda kaiangalie. Sawa? Kaangalie hiyo gea, siko pale pale. Kwa hiyo wayajuzu lahu, na inaruhusiwa kwake, an yandhura, angalie, ila miqwadi sayara, angalie katika usukani wa gari. Hai, hapa neno amelitaja hapa kwa kizungu, si ni kizungu cha Saudia, si yani. Anasema adariksun. Kizungu hicho Sheikh? Dariksun. Hicho ni kizungu cha Saudia nafikiri hicho. Tayib. Tuachane nacho. Kwa hiyo ametafsiri hilo neno yani miqwadi sayara. Miqwadi sayara ni usukani, ndio maana miqwadi sayara yani. Sasa na chochote bali neno miqwadi sayara muda mwingine linatumika kwa chochote ambacho hutumika kupeleka gari mbele. Kwa hiyo kama itakuwa ni handbrake unataka kuitoa, unataka kuiteremsha, itaitwa ni miqwad. Kama ni kukanyaga clutch itaitwa ni miqwad. Kama unashika breki, lakini hiyo haitaitwa miqwad kwa sababu breki hiyo ni kusimamisha gari, si miqwad. Lakini clutch labda ni gear au chochote itaitwa ni miqwad, na asli lakini miqwad ni ule usukani. Sawa? Asli ya miqwad ni ule usukani. Wa idha ihtaja an yuharrika wa yastakhdima muashir al-yamin au al-yasar, na pia wa idha arada an yuharrika, akitaka kuiondoa gari, wayastakhdima muashir al-yamini au al-yasar, na aweze kupiga henketa yani. Sawa? Kuonyesha kwamba unakata labda ni kulia au ni kushoto. Ndio maana muashir al-yamin au al-yasar pia yanaruhusiwa. Mambo hayo pia yanaruhusiwa kama anataka kupiga labda ashiria, labda ni anaenda kushoto anaenda kulia, Akawa anazika, anaruhusiwa angalie, asije akasema maanake kuna ile kuna ishara pale, akasema nikiangalia huko swala imeharibika. Haijaharibika. Hadhihi alharakatu ma'fuun anha, hadhihi alharakatu ma'fuun anha, haraka kama hizi, vitendo kama hivi, maafuun anha, vinasamehewa kwa sababu hata kwenye farasi au ngamia vinaweza vikapatikana. Usiseme hivyo viko kwenye gari peke yake, hata kwa farasi viko, kwa sababu farasi pia kuna muda unaweza ukahitaji uongeze speed. Kwenye farasi kuna muda unahitaji upunguze speed. Kwenye farasi kuna muda unashika breki, hiyo hiyo farasi yenyewe ikawa inaenda mbio na ukahitaji ushike breki. Kwa hiyo mambo yote hayo yako sasa maafuun anha, mambo kama hayo yamesamehewa. Wa hiya tushabbihu dabba, na hii gari tushabbahu bidabba au tushabbihu dabba au tushbihu dabba, inafanana na mnyama. Gari inafanana na mnyama, inafananishwa na mnyama, sawa. Gari ni kama mnyama. Lianna linsana, kwa sababu mwanadamu yumkin an yuharrika dabatahu yaminan au shimala, anaweza akampeleka mnyama wake akamwelekeza yaminan, kwamba nenda kulia, au shimala, au nenda kushoto, au yataharaka birahlihi yaminan au shimala, au yawezekana pale ambako amekaa kwa mnyama wake, inawezekana akatikisa kile kipando ambacho amepanda, aelekee kulia au aelekee kushoto, au nahwi dhalika, au mfano wa mambo kama hayo. Fahuwa in kana ala dabba, kwa hiyo yeye yule mtu ambaye anasali, in kana ala dabba, akiwa juu ya mnyama, au sayara, au yuko kwa gari, fayarka'u, ataruku, wayasjudu, na tasjudu, bil imai birasihi, kwa kuashiria kwa kichwa chake, illa, isipokuwa an yaghlaba ala dhannihi, akiona dhanna yake inampelekea annahu, kwamba kule kuashiria kwake yatarattabu ala dhalika khatarun, kuna hatari ambayo inaweza ikatokea. Kwa sababu ukiwa kwenye gari uko karibu na ile usukani ile na ile dashboard ambayo uko nayo, uko karibu pale, na sasa inawezekana wewe wakati unataka ima ya kwanza ile ya rukuu ukaona umefika kwa usukani. Sasa ima ya sujudi inabidi izidi, sivyo? Ina maana mbele huoni tena sasa. Kwa hiyo ukiona kuna hatari ambayo itatokea, ashiria pale pale uliko, si lazima utofautishe, ashiria kwamba hapa ni rukuu, hapa ni sujudi. Tayib, bali zote huwa zinaashiriwa, si rukuu na sujudu peke yake. Hata kutoka kwenye rukuu ukarudi pia ni ishara. Kutoka kwenye rukuu unatoka kwenye sijida unaashiria, zote ni ishara yani, kwa kutumia kichwa chako. Fayamtani'u an dhalika asla. Kwa hiyo jambo kama hilo ukiona kuna hatari itatokea, atajizuia na mambo hayo yote kabisa. Lihadithi, kwa hadithi ambayo tumetaja, la darara wala dhirara. Akasema wa kana idha arada an yusalli alfaridha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaka kusali sala ambayo ni ya faradh, nazala, anateremka, fastaqbala alqibla, na anaelekea qibla. Chini anasema istadalla alulama, maulama wametoa dalili kwa hadithi hii, bihadha alhadith ala anna alfarad, kwamba sala ambayo ni ya faradh, la tajuzu salatuhu ala dabba, hairuhusiwi mtu kuswali sala ambayo ni ya fardhi ala dabba, juu ya mnyama. Wa annahu la budda an yanzila, kwa hiyo ni jambo ambalo ni la wajibu afanye nini? Ateremke. Ala man ala dabbatihi, kwa yule ambaye yuko juu ya mnyama wake, wayastaqbil alqibla, na elekea qibla. Lianna rasula sallallahu alaihi wasallam kana yafalu dhalika, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo. Wa ala hadha, na kwa hukumu hii, fa inna jamia salawat, hakika swala ambazo sallaha rasul, amesali Mtume sallama ala dabba, juu ya mnyama, laisat bifardh, si swala ambazo ni za nini? Za faradh. Mkumbuke kwamba mimi nilikuwa nishatoa maelezo ya kuswali swala ya aljamu baina salatain ukiwa unaenda safari, uko kwenye gari, sawa? Na hilo jambo yani mimi nalieleza kwa sababu ya amalu sahaba. Masahaba kanu yusallun, walikuwa kisali wakiwa juu ya vipando, yani juu ya vipando, swala ambazo ni za faradh, na mara nyingi vipando vya baharini. Mfano masahaba walikuwa kipanda katika safari ambazo ni za baharini, kwa sababu masahaba pia na wao walikuwa wanaenda wengine walikuwa ni wavuvi, naona wengine walikuwa wanasafiri kibiashara, wengine walikuwa wakisikia wakitoka mfano Makka Jidda, wakija Habasha, Somalia, ukija Eritrea, ukienda Sudani, wakienda Somalia, walikuwa wanasafiri kwa njia ya bahari. Wakanu yusalluna fi sufun, na walikuwa wakiswali katika nini? Katika sufun. Pamoja na kwamba maulama wameikhtilafiana hapo, je, amalu sahaba kama hii yahtasu bi as-sufun au rukubi al-bahr, inahusika na kupanda bahari, yani ukiwa katika vipando vya baharini, au hata fil barri, au pia katika nchi kavu. Lakini amal alulama na tatbiqi ya sunna hii, wametatbiq sunna hii ya kwamba mtu ndani ya gari anaswali swala ambayo ni ya faradh, kwa sababu safari nyingine haina kusimama mpaka muda wa vipindi viwili vya swala vinapita. Unaona, vipindi viwili vinaweza vikapita vya swala. Kuna mbuga nyingine mtu unaweza ukawa ndani ya mbuga masaa mawili au matatu huko ndani ya mbuga. Sasa hiyo masaa mawili au matatu huko ndani ya mbuga utafanya nini? Utangoja uende ukazikusanye swala zote huko? Unaswali pale pale na kuna sakina bali yani. Ama fi salati al-khawf shadid, ama katika swala ya sala inaitwa salatul khawf, swala ya uoga, swala ya kuogopa, swala ya kwenye vita. Faqad sanna sallallahu alaihi wasallam li ummati an yusallu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha umma wake an yusallu, wasali rijala, wasali wakiwa wanatembea, hiyo ndio maana rijala, an yusallu rijala, wasali wakiwa wanatembea, qiyama, wakiwa wamesimama, ala aqdamihim, kwa miguu yao, au rukbana, au wasali wakiwa juu ya vipando vyao na huku wanatembea. Salatu al-khawf. Na ukilinganisha swala hiyo na salatu al-khawf, kwa sababu salatu al-khawf laysat maqsura bilharbi faqat. Sawa? Ukisikia neno salatu al-khawf laysat maqsura bilkhawf lilharbi, la, bal lafdhu alharbi jami' li jami'i ma yukhafu minhu dararuhu. Naona kitu chochote ambacho kinahofiwa madhara yake kinaingia salatul khawf. Ndio maana katika salatul khawf maulama wakazungumzia hata ile maneno ya Mtume aliposema sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum, si kwamba inazungumzia mvua peke yake. Yawezekana kuna hatari ambayo imetokea mtaani na ikawa yule muadhin labda anakaa msikitini, ni sunna yule muadhin aingie na kaadhini, Allahu akbar, Allahu akbar. Akifika as-salatu khairu minan naum, anatangazia watu sallu fi rihalikum. Au muda mwingine asiadhini ile adhana, atangaze ile neno tusallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum. Au akifika katika neno qad qamati salah, katika neno qad qamati salah ndipo aseme sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum. Tayib, ikiwa kuna fujo, kuna uvamizi, kuna waizi wa mapanga wamevamia, mfano kama vijiji vingine maeneo ya North Eastern huko unavyosikia mambo yanatokea maeneo ya Moyale, naona Marsabit, sehemu za Garissa, au muda mwingine hata sehemu za Hola mambo yalikuwa yanatokea Garseni, naona. Kwa hiyo sehemu kama hizo ni sunna yule mtu ambaye ni muadhini awatangazie Waislamu, si kwamba kuna mvua, anawaambia sallu fi rihalikum, swalini majumbani kwenu, kuna hatari. Sawa? Jambo ambalo liko na salatul khawf wakati kama huo inaswaliwa wakati wote. Kwa hiyo zamani mnafikiri wale ambao kama kina Amia Basawadi wakati wanasafiri wakienda Lamu, inawezekana safari ilikuwa inachukua zaidi ya hata masaa 10 au na ziada, sivyo? Sasa wewe fikiria masaa 10 unaenda Lamu, alafu na wakati huo kulikuwa kuna tisha, mashifta ndo wamejaa huko, alafu mfike njiani swala dhuhuri, waambie simamisha gari, mkirukuu kwa usalama wenu tu peke yake hamtakuta hata viatu. Huo ni usalama wenu. Lakini wakitaka kufanyisha vituko ambavyo vilikuwa vinafanyika katika nchi jirani, gari inavamiwa, alafu sasa watu wanavuliwa mpaka nguo, watu wanavuliwa mpaka nguo. Ukihurumiwa tu utaachana vile vinguo vyako vya ndani. Nakumbuka mmoja katika mabasi ambayo iliwahi vamiwa yakatangazwa mpaka kwenye vyombo vya habari, watu wamevamiwa wakavuliwa nguo, alafu wakalazimishwa waimbe. Mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Unaona? Watu wanaimbishwa na huku washavuliwa nguo. Mambo yalikuwa yanatokea. Safari mfano ukiwa Tanzania kusafiri kutoka Arusha unaenda Singida, Kuna sehemu kuna mbuga za wanyama unapita. Wakati huo mkoa kulikuwa hakuna mkoa unaitwa mkoa wa Manyara. Mkoa wa Manyara sasa hivi umewekwa mkoa baina Arusha na Singida. Unaona? Ilikuwa Arusha ilikuwa inaongoza yani Tanzania mzima kuwa ndio mkoa mkubwa, kwa sababu ndani kuna mbuga za wanyama Serengeti, Manyara, zote ziko pale ndani. Ndio wakakata. Kwa hiyo ilikuwa watu lazima basi mkinusurika, yawezekana watu wako wanavamiwa hapa, wananyang'anywa begi zao, na nyinyi mkaambiwa piteni na usiseme lolote, basi yenu mnanusurika, mnapita, na wenzenu huku begi zao ziko zinapakiwa zinawekwa kwenye pickup. Hakuna kusema kitu chochote. Kwa hiyo mambo kama hiyo hatari ziko, na salatul khawf wakati kama huo iko pale pale, kuswali kwa kutembea na kuswali juu ya mnyama. Mustaqbili alqibla, na wakiwa Mtume aliwapa ruhusa waswali mustaqbili alqibla, kwa kuelekea qibla, au ghair mustaqbiliha, au wakiwa hawajaelekea qibla. Ay rijala, maana rijala ay ala aqdamihim, wakiwa wanatembea kwa miguu yao. Qiyaman ala aqdamihim, wamesimama kwa miguu yao. Rukbanan, yani yarkabuna ala dawabihim, wakiwa wamepanda ala dawabihim, kwa wanyama wao, au sayaratihim, au wakiwa wamepanda ala sayaratihim, katika yale magari yao, au musafahatihim, au wakiwa wamepanda ala musafahatihim. Musafahati haya ndio magari ya vita yanaitwa musafahati. Na pia akataja wadababatihim, ala dababatihim. Dababat sawa sawa, neno dababat tuseme dababa kwa maana ya Honda, kwa sababu pia muda mwingine lugha ya Kiarabu Honda hii pamoja na kwamba inaitwa ad-darajatu nariya, yani baiskeli ya kutumia moto, lakini pia muda mwingine adababa inakuwa ni Honda. Na adababa kwa vita mara nyingi ni yale vile vifaru ndio vinaitwa dababa. Kwa hiyo wakiwa ndani ya vifaru vyao, wakiwa katika Honda zao za vita, zile magari ya vita au musafahati, yale magari ambayo yanabeba yani idadi ya kama ni wanajeshi. Wa sawaa mustaqbili alqibla, na sawasawa wao wanaelekea qibla au ghairu mustaqbili alqibla, au hata kama hawajaelekea qibla. Waqala, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ikhtalatu fa innama huwa at-takbir wal ishara bir-ra's. Idha ikhtalatu, wakati mtakapokuwa mko katika hali ambayo ni ya mfadhaiko. Hiyo ndio maana idha ikhtalatu, mkiwa katika hali ambayo ni ya mfadhaiko, fa innama huwa takbir, jambo ambalo mtafanya ni kupiga takbir, wal ishara birasi, na kuashiria kwa kichwa. Kwa hiyo idha ikhtalatu si kwamba mmechanganyikiwa hamjui qibla. Idha ikhtalatu hapa ina maana mkiwa katika hali ya fazaa, mmevamiwa, mmezungukwa, hamjui adui atatokea upande gani. Na hiyo salatul khawf Allah akitujalia kutupatia uwezo utakuja kuiswali. Lakini salatul khawf inapendeza muiswali kama vile drama. Sawa? Yani haipendezi imamu aswali peke yake. Inahitaji mfano kama ifanywe tasjil kwa sura ambayo ni wanafunzi. Alafu wale wanafunzi baada ya kufundishwa namna inavyoswaliwa, alafu iwe inarekodiwa. Na naona ni jambo ambalo kulingana na idhini ambayo maulama wameitoa katika tasjil, salatul khawf ni muhimu ifanywe tasjil kwa vitendo ili watu waweze kuona inaswaliwa vipi. Na kwa sababu itafanywa vitendo itabidi iwe na sura kama vile ni acting. Kwa lazima kupatikane pale watu wamekaa kama vile wameshikashika silaha pale, unaona? Alafu kutolewe sura pia za maadui. Watu wa act kama vile ni maadui, alafu wawe wameshika kama ni silaha, alafu watu wakiwa wanaswali. Namna watakavyoswali raka moja, raka ya pili itakavyoswaliwa, raka ya tatu itakavyoswaliwa, raka ya nne itakavyoswaliwa, na tayari hiyo ni swalatu dhuhuri na asri ishapita. Ambalo sasa hivi nikieleza linahitaji siku maalum yani. Akaeleza maana idha ikhtalatu ay idha dakhalu fil jihadi, watakapoingia katika jihadi, waltahamu ma'a al-aduwi. Iltahamu asili ya lugha ya Kiarabu limetokana neno al-lahm. Iltahamu limetokana neno al-lahm. Sasa hapo iltahamu ma'a al-adu ni kwamba wakavaana na maadui, yani nyama zao zikawa zimekutana, bega la adui bega la La mtu ambaye ni Muislamu. Wa bainahuma adawa, na kati yao ni maadui. Hata nikisema bega la adui, bega la adui, yote ni sawa, kwa sababu kullun yadhunnu ghairahu adu, kila mmoja anamdhani mwenzake nani ni adui. Kwa hiyo bega la adui, bega la adui. Na wakati huo ndio mnakuja kuswali sehemu kama hiyo salatul khawf. Na wakati huo mnaswali salatul khawf, Allah anasema wadda alladhina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amtiatikum fayamiluna alaykum mailatan wahida, wanatamani wale ambao wamekufuru, lau mungesahau silaha zenu na mali zenu wakati mnaswali hivi kishamba shamba, wakawavamia mvamio mmoja. Ndio maana Allah akafundisha salatul khawf mwenyewe ndani ya Qur'an, ili watu watambue swala kama inavyoswaliwa. Wakati mnaswali huku kuna wengine jeshi limewalinda. Imamu akimaliza tayari wale ambao yuko nao wanaondoka, wale ambao wanalinda wanakuja kuswali, alafu wale na wao wanashika silaha. Waltahamu mal adu fi alqital, kwa ajili ya kupigana jihad. Fainama huwa takbir, jambo ambalo linafanyika hapo ni takbir, wal isharatu birasi, na kuashiria birasi kwa kichwa. Na swala kama hiyo wakati inaswaliwa huwa haina salatul jamaa wakati kama huo, maanake salatul khawf kuna muda inafikia hata haiswaliwi jamaa. Sawa? Salatul khawf acha kuswaliwa jamaa, kuna muda salatul khawf inafikia haiswaliki, haifai nini? Hata hiyo ishara pia unaona ni vigumu, kama ilivyokuja katika ghazwatu amboni ya Khandaq, Mtume sallama alivyosema. Hata katika ghazwatu amboni ya Tabuk, Mtume sallama akatangaza akasema, mala Allahu quburahum wa buyutahum nar, Mwenyezi Mungu ajaze majumba yao na makaburi yao moto wa Jahannam, chomeke moto. Kwa sababu gani? Lima shaghaluna an salati alwusta hatta ghabat ash-shams, kwa sababu wametushughulisha na salati alwusta ambayo ni salati ilikuwa imepita salati dhuhuri wal asr, hatta ghabat ash-shams, mpaka jua limefanya nini? Mpaka jua limezama. Kwa hiyo imeingia salatul maghrib na hawajaswali swala hizi mbili. Ilipofika wakati kama huo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha namna gani ya kuswali. Riwaya zikaja mbili kwamba walianza kuswali salati dhuhur, asr, maghrib, isha. Riwaya nyingine kwamba waliswali swala hizo kwa kurudi nyuma, yani wameanza na salati al-isha, wakaja salati al-maghrib, wakaswali asr, alafu ndo wakaswali salat adh-dhuhur. Na swala ambazo ni za kukusanya zikisha kupita zote huruhusiwi tena kuzikusanya pamoja, kwamba ngoja ni swali raka mbili za dhuhuri, raka mbili za asri. La, kwa sababu wakati wake ushapita, utaziswali swala hizo kamili zikiwa zimekamilika. Umefahamiana? Walisalati alkhawf iddati sifat, na swala ambayo ni khawf laha iddati sifat, iko na sifa tofauti. Kulli sifatin bihasbi hali alqital, na kila sifa inalingana na hali ya vita ikoje. Kila sifa inalingana na hali ya vita ikoje. Fasifatu alula, sifa ya kwanza, an yusalli almuslimu salata bilima la yarka wala yasjudu illa imaa. Mtu anasali swala ya khauf ya vita bil ima, kwa kuashiria, harukuu wala sujudi isipokuwa kwa kuashiria. Sifa pili, an yusallu bitakbir wal ishara faqat, ni watu watasali bitakbir wal ishara faqat, kwa kupiga takbira na kuashiria peke yake. Wa hadhihi fi halati iltihami ma al adu, na hii ni wakati wa hali ambapo tayari watu wamevaana na maadui, watu wamevaana na maadui. Na hali kama hii ndugu zangu, yani Allah tujalie na sisi siku moja tuwe tuko katika hali kama hii yani. Au nyinyi hamtamani kuwa katika hali hiyo ndugu zangu? Hamtamani kuwa hali kama hiyo? Allah ajalie siku moja tuwe katika hali kama hiyo yani. Kumeshika panga limelala mgongoni. Hilo panga nitaliita jina mimi. Unaona? Nalitafutia jina na katika vitu ambavyo vita mimi hata huwa nikisoma hii jihad, huwa sura ya jihadi ya mwanzo huwa naipenda zaidi ya jihadi hii. Pamoja na kwamba ni ashad, ni kali yani. Lakini yani ile kitu panga yani ya sasa ndio huwa napenda mimi yani. Kwa sababu ile ukiwa unasoma namna linavyosifiwa, namna linavyokuwa linakatakata yani. Nalipenda zaidi hata ya kuliko Tayeb. وهذه في حالة الالتحام مع العدو. والصفة الثالثة نصفة تاتو أن يصلوا بالركوع والسجود Watu wataswali kwa kurukuu na kusujudu. Hadhihi fi halati istifafi as-sufuf, na hii ni katika hali ya watu wakiwa wamepanga safu zao amama al-aduu, mbele ya maadui. Safu zinapangwa na maadui mnawaona mbele yenu, biduni iltiham, bila ya kupambana nao, wa biduni matar, na pia ikiwa hakuna hali ambayo ni ya mvua. Na hii hali imeelezwa hapa, lakini mimi sitaki kuizungumzia hali hii, nataka tukija kuitaja inshallah tuje kuizungumzia siku nyingine, kwa sababu tuieleze, na ikiwezekana pia tuweze kuonyesha kwa vitendo ili watu waone namna gani ambavyo inaswaliwa. Kwa hiyo kwa leo mimi sitaendelea, isipokuwa nitaishia hapa. Kama kuna mtu ambaye atakuwa na swali atauliza kwa hii ambayo tumeyazungumzia. Naam.
Mimi swali langu ni moja, kusema kama wasafiri unaweza swali pale pale kwenye gari, sio?
Bismillah. Naam.
Sasa safari zetu hizi ambazo kama tunasafiri sisi, pengine pale ulipoketi umeketi karibu na mwanamke mmegusana, wewe pengine umeuona uchi na yule mwanamke amekuja akakugusa udhu ukatanguka, sasa itakuwaje?
Naam. Hili swali limekuja muwafaka kabisa. Haya ndo tulikuwa tushazungumzia. Tumesema ndugu yangu, masala ya kuitakidi kwamba mwanamke akikugusa huna udhu, hili ni tafsiri ya baadhi ya maulama, lakini ni tafsiri ambayo ni marjuh. Ni tafsiri ambayo ni marjuh. Almar'atu la tunqidhu wudhu arrajul, mwanamke hatengui udhu wa mwanamme. Thubut dhalika ani nabii sallallahu alaihi wasallam wa fi'lahu ma azwajihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzingatia mwanamke kwamba anatengua udhu, walam yukhbir dhalika ashabahu, na hakuna sehemu Mtume amewaambia masahaba zake kwamba mwanamke akikugusa huna udhu. Bal au lamastumun nisa, aya ilivyokuja au lamastumun nisa, tafsiru sahihi au lamastumun nisa ni au jama'tumun nisa, au jama'tumuhunna, mkifanya nao tendo la ndoa. Hiyo ndiyo tafsiri sahihi. Na alhamdulillah, yani acha tu safari tu, si matatu zetu ambazo tuko nazo. Kam maratan narkabuha, ni mara ngapi tuzipanda? Wa kam maratan tuzahimuna nisa, ni mara ngapi tusongamana na wanawake kwenye matatu kama hizo? Wama natawadda natawadda. Unatoka hapa unaenda tena, we ni khatib siku ya Ijumaa, piga kanzu yako na kilemba waenda na sunna sisi mbio, ukiingia msikitini wapanda juu ya mimbar, sawa? Haya, sasa huko matatu umejaa, muda mwingine huko kwenye matatu, huku ni mwanamke na huku ni mwanamke, kila stage huyu anataka kushuka, kifika anataka kushuka mwingine, na anakupita pale miguuni kwako. Haijakuwa ni sababu ya kutengua udhu wako, udhu wako uko pale pale. Bali mimi huwa nikizungumzia jambo huwa tena narudia, nasema mtu ambaye anagusana na mwanamke kwa hali kama ile kwenye gari na akajichafua, yule ajiangalie, ana problem kiafya. Ustadhi unasemaje? Usije ukaghurika na jambo kama hilo ukaona we mimi Allah alivyoniumba we ya mchezo nini? Kuona tu mimi mwanamke tu asiniguze tu aone. La, huo si ukamilifu. Jiangalie katika afya, unakuwa uko na matatizo. Naam.
Sasa kuongezea swala kama hilo kwamba kule ukienda haji Maka wa wanawake na wanaume wanaswali pamoja, na hakuna njia ambayo hautagusana na mwanamke, huwezi kutufu wala huwezi kuswali wala huwezi kuingia msikiti, lazima utagusana na wanawake tofauti tofauti.
Naam. Tayeb. Mpaka mtagusana. Bali kwenye haji mnagusana mwanamke zaidi. Maana muda mwingine anaweza akakupiga kikumbo. Na kuna wanawake wanaenda kwenye ibada ya hija, si kwamba ni wanawake wa humu. Mwanamke ana mwili, anakupiga kikumbo unaenda chini na hakuna kukunyanyua, ndo ameenda yeye. Na kama mmoja alikuwa anasimulia, anasema kuna baadhi ya watu katika ibada ya hija, watu kutoka kama Wahindi, kutoka Bangladesh, unakuta watu wako kama saba, wote wameshikana mikono wasije wakaachana, na wote wanafanya tawafu. Sasa wakija unaona wanakuja hao, haya simama uone, wanaenda na wewe. Naam.
Mimi nina swali hapa
Tayib.
kulingana na hizi hali ulizozieleza.
Naam.
Haya masala kwamba harakati tatu zinaharibu swala,
Tayib.
Sijui asili yake ilitokea wapi, na kwa sababu tunaona kama mtu ni dereva sasa, itakuwa hatuna swala sisi.
Maana unatoa geo unarudisha.
Harakati hizo tatu ni vipi?
Sahihi. Harakati tatu hazina dalili. Hakuna hadithi ambayo imekuja kuzungumzia harakati tatu. Bali tukisoma swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunakuta ina harakati zaidi ya tatu. Kija kusoma swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam laha akthara min thalath harakati. Swala ya Mtume ina zaidi ya harakati tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali, akiwa anaswali, Aisha radhiallahu anha amelala mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali. Aisha anasimulia, kana nabii sallallahu alaihi wasallam yusalli fi hujrati, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali chumbani kwangu. Fa idha arada sujud, Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka kusujudu, amsaka birijlayya au laghaza birijlayya, ananigusa miguu yangu, ninaikunja. Nikishaikunja miguu, fayasjud, anafanya nini? Anasujudu. Fa idha qama, akisimama katika swala, madartu. Na Aisha anafanya nini? Ananyosha miguu yake. Fa idha arada sujud, akitaka kusujudu, laghazani, ananigusa katika miguu, nakunja miguu, faqabadtu, naikunja. Fa idha, sasa ni harakati ngapi? Na hapo kumbuka, anamgusa. Anamgusa, huyu ni mwanamke au tuseme au lamastum, ni mke wake? La, ni Aisha huyo radhiallahu anha. Hiyo ni ya kwanza. Pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi za kuzungumzia sutura. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anaswali, mnyama akapita mbele yake. Fa marrat dabba, tena riwaya imekuja shat kwamba ni mbuzi. Wakati anakuja kupita mbele yake Mtume sallama, Mtume akamzuia. Kila akimzuia mbuzi baada anataka kupita, Mtume anatangulia. Akitaka kupita Mtume anasonga mbele, anasema hatta lasaqa batnuhu bil jidar, mpaka tumbo la Mtume sallama likagusana na ukuta. Sasa hadithi haikusema akamzuia tu, anamzuia na mnyama bado anataka kupita, anamzuia na mnyama bado anataka kupita, mpaka Mtume akafika kwa ukuta. Hakuna sehemu Mtume anaswali ikaja kwamba akawa anajizuia asivuke harakati tatu. Hayo ndio nilikuwa nazungumzia darasa moja town huko. Nikamwambia watu, unakuta wakati anaswali eti anataka kupunguza hatua tatu, utafikiri anapima kiwanja, ule upimaji wa zamani. Mnajua ule ilikuwa kuna mambo ya sasa, unakuta anapima kiwanja, anapima moja mbili tatu, yuko pale moja hiyo. Sasa kuna ploti unauza wewe hapo? No. Anaenda hatua nyingine. Bali mimi lau kama dini inaenda kwa akili na haya mambo ya thalatha harakati si ni akili, basi na mimi wacha niyapime kiakili. Anayejipanga kupiga hatua naona anacheza zaidi ya yule ambaye anatembea kufuata sutra. Kwa sababu fikiria wewe mtu kujipanga ukasema mimi nikipiga hapa mpaka pale. Siku hizi kuna kanzu nyingine ni nyembamba. Jipange ujinyoshe uone itakavyokuchota mtama hapo. Na watu wengi wanaovaa vikanzu ambavyo ni vyembamba si ni sisaka. Unakuta ni kirefu mpaka kwenye miguu ya haya, jinyoshe sasa uone. Haiendi. Kwa hiyo hakuna masala ya thalath harakat tubtilu sala. Maulama wameweka jambo kama hili, wa nahnu nadhunnu bihim khaira, na sisi tunawadhania khairi kwa jitihada zao, kwa sababu ya kuzuia kuleta mchezo ndani ya swala. Kwa hiyo nia yao ni njema, wameweka kaidi ya thalatha harakat kwa sababu watu wasifanye mchezo ndani ya swala, lakini lam yusnidu aqwalahum ala an-nass ash-shar'i, hawakuegemeza maneno yao haya kwa dalili ambayo ni ya kisheria. Wallahu a'lam bisawab.
Kuna riwaya nimeona, sikumbuki vizuri ni wapi, lakini Umar radhiallahu anhu alikuwa akiona mtu anaswali na hakuna sutra mbele yake, alikuwa akimshika akienda naye mpaka pale pana sutra akimweka.
Naam. Naam. Anamtembeza. Naam. Amwacha huko huko.
Sasa hizo Umar anajua zaidi kwamba harakati tatu wangekuwa anazichungia, lakini hakikishi ilikuwa hakuna.
Hiyo sisi tulipoisoma tumeitekeleza Sheikh Basawad. Tumeitekeleza kwa kubebana, tena tukawa tunafanya hilo jambo kusudi kwa akili za wanafunzi. Tukienda tunakuta mtu anaswali huko kwenye sutra, wewe unakuja polepole tu, unamshika mabega tu. Lakini ustadhi anatufundisha akasema, sijawaambia mbebe mshike. Kule inaitwa Tanganyika jeki.
Sio kamtembeza na vidole. Mshike mabega alafu mpeleke kwenye nini? Mpeleke kwenye sutura. Akigeuka akakuangalia, mwambie nakupeleka kwa sutura. Sawa? Sawa. Kwa hiyo barakallahu fik. Ili jambo limetendeka kwa Umar na ni riwaya ambayo ni sahihi na ni sunna ambayo inabidi tuitekeleze inshallah. Naam. Naona leo tuishie hapa. Kuna swali jingine huko? Salam. Labda ilikuwa nataka utoe salamu ndio itakubali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Naam, kuna hili swala sasa tunaswali kwenye gari na unaweza ukaswali safari ya kuchanganya dhuhuri na alasiri au unaswali kulingana na wakati.
Katika safari unaruhusiwa njia mbili. Maulama wamesema aljamu walqasru fi safari aula li'annahu rukhas. Li'annahu rukhas. Kusali kwa kupunguza rakaa na kukusanya swala mbili ni bora. Naona kwa sababu ni rukhsa. Na hadithi ya Mtume inasema inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasahu kama yakrahu an tu'ta azaimuhu. Naona hakika Allah anapenda waja wake wafuate rukhsa zake kama ambavyo anachukia watu kuacha maamrisho yake na kufuata makatazo. Kwa hiyo jambo ambalo umepewa ofa, hizo ndio rukhsa yani. Sehemu ambayo umepewa ofa itumie. Ndio hiyo ofa ambayo tunawaambia watu uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Hiyo ofa Allah kaitoa, anajua ina maana gani. Usiseme mimi nitaharibuje Ramadhani yangu. Allah anajua siri ya Ramadhani na kufanya tendo hilo usiku. Kwa hiyo ruhusa hiyo itumie. Na kama hutaki kuitumia hiyo ruhusa, pia hatusemi swala inaharibika. Unaruhusiwa kuswali kila swala wakati wake bila hata kuikata. Ukaswali ya dhuhuri wakati wake kama kawaida, ukaswali asri wakati wake kama kawaida, magharibi wakati wake kama kawaida. Sawa? Lakini kufuata ruhusa ya Allah ni aula. Sawa? Naam. Subhanakallahumma bihamdik. Tayib. Ustadhi anataka kuweka taaliq. Ustadhi haulizi swali, anaweka taaliq. Mpatieni ruhusa ustadhi. Naam.
Kidogo kidogo.
Naam.
Umesema wakati kama tuko katika safari ndani ya gari na nikiwa sina udhu, naweza kutazama hata kile kitu kilicho mbele yangu, na kulingana tulivyosoma huko nyuma, wengi wetu tumesoma hivyo kwamba tayammum kwa ardhi, apige mchanga, afu hata vile tulivyopiga tayammum kama hizo si ilivyo katika hadithi.
Naam. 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 Kwa ardhi, naam. Naam. Tayib.
Unaweza kupiga mchanga ufute uso, upige tena, ufute tena mpaka kwenye misukosuko.
Tayib, tayib.
Sasa hii inatoka wapi na ile?
Tayib, yani kwanza ndugu zangu tufahamu katika kutayammam haujaambiwa utayammam mpaka ukiingia msikitini watu washangae. Unaona? Hilo jambo yani tufahamu. Uingieni mpaka si hivyo. Kutayammam ni kutekeleza ibada. Kwa hiyo ibada haijaambiwa jipake vumbi. La. Tafuta yani saidan tayyiba. Said ni mchanga ambao una wenye tahara, kwa maana saidan tayyiba. Kwa hiyo na neno as-sa'id maulama akasema kullu ma yas'adu min al-ardh, chochote ambacho kinanyanyuka kutoka katika ardhi kinaruhusiwa kufanya nini? Kutayammam. Na hapa ndo wakaweka lafdhi ya kwamba hata kwenye ndege. Mambo haya yameelezwa kwenye vitabu. Hata kwenye ndege mtu anaruhusiwa kutayammam. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndege kule iliko bado iko na uhusu ardhi. Anga ambayo ndege inapita sio anga ya mbingu. Tunafahamiana? Anga ambayo ndege inapita ni sehemu ambayo ina jadhibiyatul ardhi, inaihusu ardhi. Kwa hiyo hata kule kule bado ni swaid, na hiyo ndege kivyovyote itakavyopaa lazima itarudi wapi? Lazima itarudi chini, inarudi kwenye ardhi. Kwa hiyo bado inakuwa kullu ma suida min al-ardh, chochote ambacho kimenyuka kutoka katika ardhi. Ndio hapo maulama wameruhusu kutawadha hata min al-khashab, hata kwa mbao. Mbao mtu anaruhusiwa kutayammam kwa ubao. Ukuta mtu anaruhusiwa kutayammam kupitia nini? Kupitia ukuta. Kwa hiyo hata ndani ya gari bado gari iko kwenye ardhi, bado iko kwenye nini? Kwenye ardhi. Kwa hiyo unapiga kwenye ukuta wa gari Au kwenye ile siti, na unatayamam kama kawaida na unaswali kama kawaida, kama ambavyo maulama ambao wametoa ruhusa hata mtu akiwa katika jahazi akawa hawezi kutumia maji, anatayamam ndani ya hiyo jahazi, anapiga zile mbao tu pap pap pap, au kwenye meli kwenye ukuta anapiga na anatayamam na anaswali kama kawaida, kwa sababu meli iko katika maji na yale maji yako katika ardhi. Tayib, naam, shukran. Sadi ameuliza hilo kwa njia ambayo ni ya taaliq, na yale mambo pia ameuliza kwa njia mambo ya mtu kuja kutayamam mpaka huku si sunna. Hakuna sunna ya mtu kutayamam ukaja mpaka huku kwenye kisukusuku. Kutayamam unafuta kafaini. Unaona hizi kafaini hizi. Kuanzia hapa hizi asabi unakuja mpaka katika arusghi au katika kuu, unafika hapa kwenye kiwiko cha mkono, ndipo ambapo unatayamam basi. Hautayamam kuja mpaka huku kwenye mkono mwisho. Tayib. Na hiyo tayammum kama ilivyokuja kwa riwaya, unapiga mara moja, mara moja hiyo hiyo unafuta uso na unafuta viganja vya mikono, au unaweza ukapiga darbatain. Unaona darba moja ambayo darba hiyo moja unatumia kwa uso na pia mikono, au unapiga darbatain, na hizo darbatain darbatun liwajhi wa darbatun likaffain. Tayib, unaweza ukatumia njia kama hizo ambayo la basa biistimal, na ukahesabiwa tayari una tahara min aljanaba au min alhadath alakbar au alhadath alasghar. Sawa sawa ulikuwa na uchafu mkubwa au ulikuwa na uchafu mdogo, unaenda unaswali kama kawaida.
Langu sio swali ustadhi, lakini inaonekana jua ni uzuri watu wakisoma kama kule skuli wale maform huwa wanafundishwa, alafu wanakwenda kufanya practical, kuna theory alafu kuna practical.
Mashaallah.
Sasa ingelikuwa uzuri zaidi ustadhi, leo siku moja ukipata nafasi tuje tukusanyike Waislamu tuoneshe namna ya kutayamam, kwa sababu wewe usema, lakini wengi wetu hatujui kutayamam.
Bado hatujaelewa. Mashaallah, yani umetoa mfano mzuri yani. Na mfano wako mimi nitasema kwa sababu umesema si swali, na mimi nitaweka pia taaliq. Sawa? Naweka comment kwa swali lako. Swali lako umeliegemeza na wale wanafunzi wa form 4. Nataka tu nikueleze ndugu yangu ya kwamba kufundisha kivitendo, yawezekana ukadhani kwamba ni kwa upande ambao ni wa school za secular kwamba ndo practical inapatikana. Practical ni sunna. Sawa? Practical nini? Ni sunna. Na mtume ndiye amekuwa wa kwanza kufundisha kipractical, bali si mtume, Allah ndiye ambaye amemtuma Jibril afundishe kipractical. Swala hizi ambazo tunaziswali, Jibril ameteremka kutoka mbinguni aje kumfundisha mtume salati dhuhuri practical. Sawa? Kwa hiyo ni jambo la sunna kabla ya kuliegemeza kwa yes yes. Sawa? Ni amrun sunniyun, ni jambo ambalo la kisunna. Wa uhsinu bika dhann wallahu a'lam bima fi qalbi. Qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.